Young Africans Sports Club katika uwanja wa mazoezi hivi leo mara baada ya kuitwanga vizuri, mara baada ya kuichakaza Mtibwa Sugar katika mchezo waliotoa taji la tatu mfululizo, lakini pia taji la 30 la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Finally Young Africans imeingia kambini na crew nzima, kikosi kizima cha wachezaji wa Young Africans wako fiti kalikiti. Of course mchakato ni mmoja tu, ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa vizuri kwa upande wa Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo wanajifua, hivi ndivyo ambavyo wanajikoki, hivi ndivyo ambavyo wanajiandaa kuelekea katika mchezo wa adhimu, mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao utapigwa pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, kama ambavyo naona, kama ambavyo nafahamu na kwa muktasari huo, of course kwa namna hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Young Africans ipo serious, Young Africans iko very serious kuhakikisha kwamba wanamaliza vizuri kwa pengine mchezaji wao Stephane Aziz Ki kwa kinara magoli na kuchukua kiatu cha Golden Boot, kile kiatu cha dhahabu, moja kati ya plans ambazo kunazo Young Africans, lakini so far so good. They just want also Djigui Diarra to of course to be the best goalkeeper of the season, na hicho ndicho ambacho pengine ni targets mbili zilizobakia kwa Young Africans. So far so good ni namna ambavyo naona maandalizi haya kuhakikisha nyadhifa hizo mbili mbili wanazipata. Stephane Aziz Ki apeleke mpira wavuni, lakini pia kwa upande wa Djigui Diarra aibuke kuwa golikipa bora wa msimu, na ndicho ambacho pengine Young Africans wanakifanya hivi sasa. Maandalizi ni intensive kweli kweli, fantastic, wonderful and incredible preparations towards the match. In fact, kama ambavyo naona, kama ambavyo naangalia, kama ambavyo natazama na unasikiliza Ochu TV popote pale ulipo, tungependa tu tuchukue nafasi hii ya kwamba uweze kusubscribe, kucomment na kushare content hizi ambazo tunakuwa tunakupatia popote pale ulipo mtazamaji, wewe ni wa thamani sana.